Mbele tuelekee Pwani ambapo gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir amevunja kimya chake kutokana na tukio la ulawiti unaodaiwa kutendewa mwanablogu mmoja huko Mombasa. Nassir anasema kumekuwa na njama ya kumwandama kisiasa, akiwataka maafisa wa polisi kuweka kila juhudi na kubaini ukweli kwa wote waliohusika na kuwachukulia hatua. Kufikia sasa ni washukiwa wanne ambao wamo korokoroni wakitarajiwa kufikishwa mahakamani mwezi ujao. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na mengi zaidi.
Katika hotuba yake kuhusu nyama dhidi ya mwanablogu mjini Mombasa, Gavana Abdulswamad Shariff Nassir akikemea kitendo hicho, alielezea kuwa yuko tayari kufika mbele ya asasi za kiusalama kuandikisha taarifa yoyote, huku akisema hakuhusika na madai hayo ya ulawiti na wala pia sio mamake kama inavyodaiwa.
This young man has sent me personally messages in excess of 800 messages from different numbers. I have never responded to any one of those messages. The doctor in charge at Coast General Hospital received a call from a senior politician threatening him. And I only knew that this young man was not even in the hospital when the doctor actually called me to tell me that this young man is not even here and we're receiving calls of being threatened, trying to be told and coerced into writing things.
Haya yanajiri baada ya waziri wake wa ardhi Mohamed Hussein kutiwa mbaroni na kuandikisha taarifa kwa DCI kutokana na tuhuma hizo. Hussein aidha aliachiliwa, wafuasi wake wakimiminika kotini wakitarajia kwamba angefikishwa kizimbani.
The Sexual Offences Act should be upheld, but in a proper way, so that there is no incrimination based on politics.
Leo yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri. Ukweli utakuja kudhihiri.
Inadaiwa mwanablogu huyo alilawitiwa na vijana wasiopungua 10 tarehe 12 mwezi huu baada ya kutekwa nyara eneo la Bamburi. Kwa sasa washukiwa wanne wanazuiliwa gerezani Shimo la Tewa, uchunguzi ukiendelea kabla ya kesi dhidi yao kutajwa tena tarehe 14 mwezi Oktoba.
Vitendo vingine vya kinyama kama zile Ni mbaya sana na zimelaaniwa.
Mbaya sana. Wamama wako.
Leo ni mtoto wa mwenzetu, kesho ni watoto wetu. Je, sasa itabidi tununue kostumu za vyuma Mombasa?
Police doing the investigation, but it's too long when the evidence is known by us.
It is time people will carry their cross, people will pay the price, people will face the full wrath of the law. This is a law-abiding country, we are a law-abiding people.
And I really, really pray and hope that the police will get to the end of this. They will get to the bottom of this whole thing.
Kisa hicho kimezua hisia mseto, wenyeji Mombasa wakitaka wahusika wote wakamatwe. Kevin Mutai, NTV, Kaunti Mombasa.